Ile ilikuwa sio futari, ile kilikuwa ni chakula.
Ni chakula.
Sio futari.
Kilikuwa ni chakula kile.
Ni chakula. Futari na utaratibu wake. Futari brother, wanapewa watu waliofunga. Na futari ni kile kifungua kinywa ambacho unaanza nacho, hata ikiwa koko la tende ndio futari. Wewe ukinipata koko moja la tende, ukinipa tende moja, hiyo ndio futari.
Futari.
Yes, na malipo yako ni makubwa sana kwa Mungu. Chupa moja ya maji ndio futari. Na ni futari hiyo tuseme tuchukulie kama wanavyoita wao ni futari. Ilikuwa ni futari ya lia, kujionyesha. Itawezekana vipi mtu umewaita watu na umetangaza, alafu chakula gani cha kupewa kadi? Futari gani? Ibada gani ya kupewa kadi? Kuna msikiti hata mmoja watu wanapoenda kusali au kanisa wanapewa kadi?
Hapana.
Lipo kanisa la hivyo au msikiti? Kwamba jamani, msikiti umejengwa, atakaoingia watu utapewa kadi tu. Kama kupewa kadi usishiriki ibada hiyo, itakuwa ni ibada. Kama kweli Diamond alikuwa amekusudia dini, wale watu wengine amewarudisha kwa nini? Hakutaka thawabu. Wale kina mama nimeona nje maskini wako chungu nzima wamechoka, hakutaka thawabu.
Analia.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka wamkaribie watu wenye uwezo, matajiri. Na ni mtume gani alikuwa akipenda matajiri kuliko maskini? Hata Yesu amesema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na Sheikh Mwaipopo, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia channel yetu, na lengo kubwa ni kuhusiana na kipindi hiki cha Ramadhani. Ni fungu la 10 la Ramadhani, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wanafutulisha. Je, kiimani imekaje kaaje? Unatakiwa kufutulisha watu wa namna gani? Tupo na Sheikh Mwaipopo ataweza kutupa elimu juu ya hili, lakini pia katika kipindi hiki cha Ramadhani. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Habari ya kazi?
Nzuri bwana.
Okay, tupo katika mfungo mtukufu.
Naam, ni mfungo.
Okay.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani wa wanadamu kumrejea Mungu na kuwa wacha Mungu. Na baada ya ucha Mungu tuendeleze ucha Mungu.
Okay.
Tusidipu. Yani tusidipu.
Usibibu.
Ina maana baada ya Ramadhani tuendeleze ucha Mungu. Kwa sababu Mungu yupo kila siku.
Okay.
Ila kuna mambo Mungu ametutaka tuyafanye ndani ya Ramadhani tu. Nje ya Ramadhani huwezi kuyafanya.
Oh, nje ya Ramadhani huwezi kuya.
Kama vile sala ya tarawih ni sala inayosaliwa Ramadhani tu. Na kama vile funga ya mfululizo kwa mwezi mzima ni Ramadhani. Miezi mingine unafunga ni unafanya ibada ya sunna, kufunga Jumatatu na Alhamisi. Naam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tupo katika fungu la mwisho. Tunahitaji hili.
Ni kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani na
Okay. Ina faida gani kwa Muislamu, kwa yule aliyefunga?
lina faida kubwa sana, kubwa sana, na ndio maana unaona watu wanalala misikitini. Kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo ni ibada kubwa ambayo haipatikani mwezi wowote isipokuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Okay.
Na ni ibada kubwa sana. Asiyekuwa na maradhi ya aina yoyote wala dharura, kwa kweli kama atakosa ibada hii ajilaumu sana sana.
Jilaumu.
Bwana Mtume alikuwa akihamia msikitini. Naam.
Ina faida kubwa.
Anasema naam, ina faida kubwa sana kwa misingi ya Uislamu wetu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa tumeona katika hili fungu 10 la mwisho linaanzia tarehe 20, si ndio?
Ndio.
Fungu 10 la mwisho kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wanafutulisha, akiwemo Diamond Platnumz kutoka Wasafi, aliwaita baadhi ya watu pale Masaki, Superdome, kuna mashehe walienda, lakini pia kuna watu walienda. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walienda kufuturu pamoja na Diamond Platnumz, wakazuiliwa. Wewe kama Sheikh Mwaipopo, mtu anayetaka kufutulisha, kwanza kabisa anatakiwa kufutulisha watu wa namna gani? Lakini pia je, waliofunga ndio wanaotakiwa kufuturu tu au na ambao hawajafunga? Karibu.
Kwanza bismillah, naomba watu waelewe, ile ilikuwa sio futari, ile kilikuwa ni chakula.
Ni chakula.
Sio futari.
Kilikuwa ni chakula kile.
Ni chakula. Futari na utaratibu wake. Futari brother, wanapewa watu waliofunga. Na futari ni kile kifungua kinywa ambacho unaanza nacho, hata ikiwa koko la tende ndio futari. Wewe ukinipata koko moja la tende, ukinipa tende moja, Hiyo ndio futari.
Futari.
Yes, na malipo yako ni makubwa sana kwa Mungu. Chupa moja ya maji ndio futari. Na ni futari hiyo tuseme tuchukulie kama wanavyoita wao ni futari. Ilikuwa ni futari ya lia, kujionyesha. Ni futari ya kujionyesha. Unajua shekhe, dini yetu sio dini ya kihuni huni tu. Ni dini ambayo ina misingi na sheria zake. Na hata katika kutoa, Uislamu umetuambia unapotoa mkono wa kulia wa kushoto usitoe.
Usione.
Uone kwamba ni namna gani Uislamu umetufundisha kuwa na siri na kumstiri Muislamu mwenzio na hata asiyekuwa Muislamu. Mkono wa kuomba unadhalilika, ila mkono wa kutoa ndio mkono wenye heshima. Sasa kama kweli Diamond alikuwa amekusudia dini, wale watu wengine amewarudisha kwa nini? Hakutaka thawabu. Wale kina mama nimeona nje maskini wako chungu nzima wamechoka, hakutaka thawabu.
Analia.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka wamkaribie watu wenye uwezo, matajiri. Na ni mtume gani alikuwa akipenda matajiri kuliko maskini? Hata Yesu amesema wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Waje kwangu waone ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo maskini, hasa maskini ndio atakaoona ufalme wa Mungu. Na Yesu amesema tajiri ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu, ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Julikana hiyo.
Inajulikana wazi, hata kwa Waislamu ni hivyo, ipo hiyo. Sasa itawezekana vipi mtu umewaita watu na umetangaza, alafu chakula gani cha kupewa kadi, futari gani, ibada gani ya kupewa kadi? Kuna msikiti hata mmoja watu wanapoenda kusali au kanisa wanapewa kadi?
Hapana.
Lipo kanisa la hivyo au msikiti kwamba jamani, msikiti umejengwa, atakaoingia watu utapewa kadi tu. Kama kupewa kadi usishiriki ibada hiyo, itakuwa ni ibada? Sio ibada. Kwa hiyo tukio la Diamond ni wazi, ni tukio la kizalili, lilikuwa linakuzalilisha maskini kuwatukuza matajiri.
Oh.
Huu ndio ukweli. Na bahati mbaya sana watu wanaweza wakatoa miongozo hii ya kidini, ni viongozi wa dini. Na ndio maana katika futari zote za Diamond ulishawahi kumuona askofu wa Katoliki,
Hayupo.
askofu wa Lutheran, askofu wa Anglican Mokio?
Hatukumuona. Hapana, kwa lazima wataalikwa
Wale ni viongozi.
kwenye futari.
Mbona umeandika Wakristo wengine, kwa nini wale usiwalike?
Tulimuona Mwamposa amealikwa.
Si Mkristo? Sasa Mwamposa tuseme ni mchungaji yule au ni askofu?
Mkristo.
Mwamposa amejiita mtume na nabii, na utume wake watu wanautilia mashaka. Vipi muite mtume wache kumuita askofu? Alijua akiwaita wale maaskofu wa Katoliki, Lutheran, Anglican ni watu ambao wameshashiba, hawaishi kwa kufuata ujira. Mwamposa ameshiba, ameshiba.
Heshima. Hakutokea pale.
Alitokea Mwamposa, alikuwepo, lakini ule ukubwa utukufu huwezi kumlinganisha Mwamposa na Pengo.
Alikuwepo. Huwezi kuwalinganisha.
Huwezi kumlinganisha Mwamposa na Kardinali Rugambwa aliyeteuliwa na Katoliki kuwa kardinali wa Tanzania.
Kuna utofauti mkubwa.
Mkubwa sana.
Upi utofauti hapo?
Rugambwa anajulikana ndani na nje, mpaka Vatican akifika Vatican inasimama anaingia. Rugambwa akitaka kusafiri leo ana diplomatic passport. Rugambwa akiomba appointment kwa rais muda wote anakwenda.
Anaonana naye.
Rugambwa anaweza kaishauri mpaka serikali, askofu wa Katoliki. Kwa hiyo ni watu ambao wamejijengea utamaduni wa kiheshima kubwa.
Kuna heshima fulani.
Katoliki ukiangalia hata mfumo wao ni wa kutumikia taifa, nchi. Na ndio maana ukuti shule ya Katoliki akasimama padre au askofu akasema ya kwangu.
Hawasemi hivyo.
Ni mali taasisi. Katoliki ni taasisi. Mambo yote Mwamposa, ile hoteli ya Mbeya ni ya kwake. Sadaka zote anakusanya yeye.
Yaani mtu binafsi.
Ni ya kwake yeye. Na ile kanisa ni la kwake, na sio kanisa lile wanaita ministry. Ni kituo cha maombi.
Ukisema ministry tayari.
Ministry ina maana ni kituo cha maombi. Ukweli sio kanisa, hata yeye mwenyewe anasema hivyo. Na hata baraza la maaskofu haingii Mwamposa.
Ingie mle.
Haingii. Haingii. Nadhani hata ile wanaita CCT, Christian Church of Tanzania, ndio kama hivyo CCT. Sidhani kama naingia baraza la Wakristo Tanzania. Sidhani kama naingia Mwamposa.
Kwa nini asiingie wakati yeye?
Sio rasmi. Nani aliyemsimika? Nani alimsimika Mwamposa?
Unataka kusema hana baba wa kiroho yule?
Anaye baba wa kiroho, lakini ni baba wa kiroho tu hivi kawaida, lakini hajasimikwa kama wanavyosimikwa maaskofu wa Katoliki, mapadri wa Katoliki.
Oh.
Askofu wa Anglican wa Lutheran anasimikwa kwa principle kwamba tunamteua mchungaji wa daraja hili au padri wa daraja hili, huyo ndo atakayekuwa askofu.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo tuyajue. Kwa hiyo ile futari haikulenga Mungu, ililenga umaarufu.
Lengo maarufu
Umaarufu. Na mimi narudia tena, viongozi wa dini wawe makini sana. Watu hatuzungumzii kula chakula. Mwingine shekhe nimsikia jana anasema, oh, swaumu anayelipa ni Mwenyezi Mungu na swaumu ni ya kwake. Ni kweli, lakini watu hawajadili mtu aliyefunga. Hebu Waislamu wacheni kwa mnapotosha watu. Watu wanajadili yule anayefanya yale, sio mtu aliyefunga.
alifanya.
Hatuwajadili watu waliofunga waliokwenda, tunajadili yule aliyowaita na wale viongozi wa dini waliokwenda kusapoti. Ndio tunachojadili.
Kuna baadhi ya watu wanasema kulikuwa kuna ulazima gani wa Diamond Platnumz kuwaalika Superdome? Kwa nini asingewaalika nyumbani au ofisini kwake Wasafi?
Kwanza ndo nakuja hapo. Futari huwa inaitiwa nyumbani kwa mtu.
Na nyumbani
Uliwe kuna futari inaitiwa baba au futari ikaitiwa kwenye ukumbi kwenye hiyo ni sherehe sasa. Futari inaitiwa nyumbani kwangu Mwaipopo, nimeandaa futari na waita watu wa mtaa wote huu. Zamani unakumbuka ndugu yangu, walikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani watu mnachanga futari, mnafuturu nje. Kama unakumbuka, inatandikwa mikeka nje, inaitwa nani ya uji, mnafuturu nje. Anayepita karibu bwana, yoyote anayepita
aliyefunga na
anakula na wala haulizwi, na watu wanafurahi kabisa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndiyo iliyokuwa futari ya thawabu ya kutafuta radhi za Mungu. Lakini wewe futari kuwaite watu kwenye ukumbi wa Superdome, hiyo utasema ni futari, hii chakula. Sasa tueleze labda baadhi ya viongozi wa dini kwa nini tunalizungumza hili. Unajua shekhe, ni hivi, baadhi ya watu wanatafsiri kwamba labda tuna chuki na baadhi ya mashehe. Wengine wamekuwa wakitutathmini kwamba hatuna adabu. Naye ndio maneno yamekuwa yakizungumzwa na watu kwamba watu ambao hawana elimu kabisa ya dini wanakosoa mashehe, kulikuwepo na shehe fulani, shehe fulani. Uislamu sio mali ya shehe.
Muislamu Somalia Sheikh.
Sio mali ya shehe. Uislamu ni dini ya Mungu. Mungu amesema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu si mali ya shehe wala mali ya Mwaipopo wala ya nani. Uislamu ni dini ya nidhamu. Naomba ili unisikilize vizuri. Mtu anasema alikuwepo fulani na yeye fulani ni msomi sana. Kwani kwa akili yako msomi ndio aweze kufanya mambo ya ajabu kwenye dini? Kwa nini watu wanamsusa Lipumba sasa hivi? Lipumba ni profesa wa uchumi, ni bingwa wa uchumi duniani. Wangejiuliza, na ni msomi kweli kweli, mbona sasa hivi Lipumba akisimama kusema watu wanatoka tu? Kwa nini?
Umri ushaenda.
Sio umri, kwani elimu hana? Elimu ime expire? Elimu anayo. Kwa nini watu wanaondoka? Kwa sababu wamemuona ni mtu ambaye anazungumza sio yatenda, anafanya vice versa, mambo ya ajabu. Samahani kakangu Lipumba, nakueleza tu kweli. Acha Lipumba. Kwani watu wanamkosoa Tundu Lissu kwa nini? Tundu Lissu ni msomi. Ana degree ya sheria na akisimama mahakamani kumshinda ufanye kazi. Mbona watu wanampinga? Kwani wanampinga? Basi tungesema mwacheni ni msomi huyo asipingwe. Lakini watu wanampinga kwa sababu ya kumpinga anachokifanya ni kitu cha ajabu.
Okay.
Kwa nini Mbowe wamempinga wakamnyang'anya mwenyekiti? Kwa nini?
Muda wake ulifika.
Sio muda, hamna kikomo.
Wana kikomo wale.
Walimuona hafanani na yale anayotaka. Kila hafla inayoandaliwa wasomi lazima waende. Kuna hafla zingine huwezi kuenda kwa kulinda heshima yako, ikiwemo hafla ya Chadema, ya Diamond. Diamond ni msanii wa muziki. Usanii wake anaimba akiwa uchi, amechora tattoo, anaimba bar, ni balozi na promote mpaka ulevi, anaishi na kimada, na pale alikuja na kimada wake anemzini usiku na mchana. Na yule mtoto anayeziniwa nani yule Zuchu, sijui Zuchu, si ndio mwanamke wake? Zuchu ndio mwanamke wake. Mama yake Zuchu nimemsikia siku moja anasema yeye amehifadhi Qur'an, alisoma Zanzibar madrasa. Na Zuchu naye siku moja nikamwona anajifalagua naye anasema anajua kusoma Qur'ani. Yaani angalia wanavyochezea Uislamu. Alafu wewe kiongozi wa dini unakwenda eneo kama lile kuonesha kwamba unawasupport yale wanaoyafanya. Diamond na Zuchu wanaharibu watoto wa watu.
Wanalebu kivipi?
Watoto wakiona yale mambo wanayofanya wanaona ni mambo sahihi. Wanawashawishi watu wafanye yale mambo ya kihuni ya ovyo.
Hawajaoana bado.
Hawajaoana. Sasa mtoto wako akiona mambo anayofanya Zuchu na Diamond, hakuna kuzini kabla ya kuoa.
Lakini wanatarajia kuoana.
Uwezo kumpiga kuku lungu akafa afu kumchinja useme umechinja, umekula kibudu.
Uweze?
Kumpiga kuku lungu akafa alafu kachukua kisu kachinja, ukasema umechinja, umekula kibudu.
Oh.
Sasa wao wanazini na Mungu amesema wala takarabu zina, wala msikaribie zina, msikaribie. Na Biblia imesema anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Sasa unasema huyo mtu anaandaa chakula tena kitukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani na jina tukufu futari. Wakafuturu watu waliofunga wakitafuta radhi na fadhila za Mungu. Wewe kiongozi wa dini unakwenda na unapiga chapuo. Kwa hiyo unabariki kwamba anayoyafanya yote Diamond yalikuwa yako sahihi. Mziki wake, matato yake, eleni zake, misalaba yake, yuko sahihi.
Sheikh Mwaipopo alialikwa?
Mimi si wanajua, mimi simamo yangu siwezi kualikwa.
Hawakualiki.
Mimi siwezi, wanajua kadi utaipitishia wapi.
Ah.
Wanajua.
Wao wanajua kabisa hata wakikualika utaenda.
Mimi siendi na nitawasema tu. Na ningekwenda ningepewa maiki ningemsema, nisingekula, ningemsema. Bwana Diamond ningemsema, ningekunywa maji yangu nje afu nikaingia kaambia naomba maiki.
Yaani ungeenda ungemsema.
Diamond, sikiliza mdogo wangu. Watu wameshachoka na maovu yako, dunia leo sio ya maovu. Hata duniani sasa hivi hebu angalia, nani umeona siku hizi ana mpango wa kufanya matukio ya ovyo ya ujambazi, ukibaka? Na vijana wengi wameacha. Kwa dunia inakokwenda siku vijana wengi tunasema misikitini, wengi wanaingia makanisani, wanasema tulikuwa majambazi tumeacha. Watu wanaacha maovu. Maovu si dili. Leo Diamond wewe maovu ndio yamekuwa kwako dili. Kina Alikiba, wasanii wote, wala sio Diamond peke yake. Wasanii wote ni ushamba tu.
Ambao wanaimba muziki.
Ni ushamba.
Wanajitafutia riziki.
Riziki kwani iko kwenye muziki tu, kwenye maasi.
Ndio kipaji chao kilipo.
Kwenye maasi Mungu hawezi kuleta kipaji cha kumwasi. Hakuna kipaji cha wizi wala cha uzinifu. Hakuna. Hivi ngoja nikuulize brother, mfano ungekuwa RPC wa polisi, alafu marafiki zako majambazi wanakualika kwenye tafrija, utakwenda?
Ungekuwa?
Wewe ni ofisa wa polisi OCD au OCCID, alafu rafiki zako wote ni majambazi, wanakuita kwenye tafrija ya chakula, utakwenda?
Hapana.
Kwa nini? Kwa kulinda package ya heshima yako, kwamba mimi kazi yangu ni kuziwia na kupambana na hao wahalifu.
Utakuwa na
Vipi niende nikale chao chakula? Kwa hiyo kitendo cha kwenda kula chakula na majambazi, kupiga cheers na kuwafariji na maneno, ina maana unasapoti kazi zao. Akitokea mwingine akisema wewe bwana wewe nini, mbona shehe fulani alikuja kusema hayo, ina maana unajua dini kuliko shehe. Mfano nikupe mwingine. Jana Chadema wamefutulisha, wamekula futari jana Chadema.
Chadema.
Sikumuona shehe hata mmoja.
Hawakualikwa?
Sikumuona shehe wa BAKWATA, shehe wa Alimalidi, shehe wa Hadhili, Simazinge, shehe amiri wa wahubiri, sijamuona. Nikajiuliza kwa nini? Nikapata jibu kwamba wanalinda heshima yao. Kwa sababu hawa watu baada ya futari nimeona wanabomoa serikali, mambo yao ya kisiasa. Sasa ukienda pale kiongozi wa dini, shekhe mkubwa kutoka ndani ya taasisi kubwa kama BAKWATA au Alimalidi au Khidmat Dawati Islamia au kwenye taasisi kama ya Sheikh Nuruddin Kishki au Kishki, angeenda pale angeonekana kumbe yeye ni sehemu ya viongozi wa dini wanaosapoti yale wanaosema Chadema. Kwa hiyo
Kwani ukiwa shehe huwezi kuwa kiongozi wa chama pinzani?
haifai, huwezi, haiwezekani.
Haiwezekani.
Chama kimesema hakina dini. Chama chochote cha siasa hakina dini, na ndio maana ukienda hakina dini, ndio maana kibatizwa la kisilimishi kikiingiza mifumo ya udini ni kosa.
Chama kina dini. Chama chochote cha siasa. Oh. Kwa hiyo wewe wale sio watu wako.
Sio watu wangu, mimi kazi yangu ni kukemea.
Kwa nini sio watu wako?
Ni watu wangu kwa sababu ni sehemu ya watu, lakini si mwanachama wao.
Wewe mwanachama wao upo upande gani?
Upande wa Mungu na Mtume basi.
Oh, upande wa Mungu na Mtume.
Inatosha.
Lakini kwa upande wa siasa
Sina siasa mimi. Mimi kazi yangu kukemea.
kazi yako ni kukemea.
Kukemea, ikipatia serikali nitaisifu, ikikosea nitaipa miongozo na kukemea. Yes. Chadema wakikosea nitakemea, wakipatia nitawasifu.
Tunamwona she nani yule anaitwa Shehe Ponda.
Alikadogo au Ponda. Sasa kwanza watu waelewane, sio mashehe.
Ah, sio mashehe wale.
Ali Kadogo sio shehe.
Ah, okay.
Yes, sio shehe. Mfano hata mimi siwezi kuchukua nafasi ya mashehe. Mimi sio shehe, sio mwanachuoni.
Wewe ni mwalimu
Mimi ni mwalimu au mhubiri wa dini ya Kiislamu. Unajua lazima tuchukue nafasi zetu, tusichukue nafasi za watu.
za watu.
Shehe wangu. Mfano kanisani kuna mtu anaitwa katekista, kanisa la Roman Katoliki. Kwa Protestant kuna mtu anaitwa mwinjilisti.
Mwinjilisti hawezi kusema yeye askofu, katekista hawezi kusema yeye padri. Kuna mambo anayafanya padri, katekista hayafanyi. Mfano, kutoa upadrisho, kutoa sakramenti. Sakramenti hawezi kutoa katekista. Sakramenti inatolewa na padri tu. Labda ubatizo wa hatari. Hata ubatizo katekista hatoi. Labda ubatizo wa hatari, mtu yuko katika sakarati mauti anataka kufa, padri hayupo, atakwenda katekista.
Hapo atatoa.
Atambatiza. Kwa dharura.
Hapo umenikumbusha mbali sana. Hapo na mtu anatarajia kukata uma.
Kukata roho. Umeona? Jamani, padri hakuna, mwiteni katekista. Anakuja na kuongoza sala ya toba. Umeona? Anakubatiza ubatizo wa hatari wanaitwa Katoliki.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi yake. Sasa katekista hawezi kujiita yeye askofu. Sasa mimi ni mhubiri, siwezi kujiita mimi shekhe au mwanachuoni. Umeelewa? Mimi baraza la maulama siingii na wala sina nafasi ya kuingia. Nitasema nini mle?
Huwezi kusema kwa sababu elimu.
Sina elimu ile wanaoenda kuisema. Ni sawa na katekista, hawezi kuingia baraza la maskofu, atazungumza nini? Hajui principles za uaskofu.
Okay.
Anazijua?
Ajua.
Hawezi. Yeye ni mtu wa kupokea. Maana ndugu yangu. Kwa hiyo kwa nini hawakwenda pale mashehe pale kwa Chadema? Ni kwamba kulinda package yao. Kwamba jamii ingetuona tumekwenda pale, ina maana sisi tuna support Chadema. Wako sahihi ndio.
Mna support chama pinzani.
Wako sahihi.
Ni vibaya shehe kusupport chama pinzani.
Kwa mujibu wa mifumo ya dini haifai kusapoti chama chochote kiongozi wa kidini. Na ndio maana hapana.
Lakini chama tawala mnaweza ukaenda
Ndio maana unaona hata serikali inapofanya mikutano inawaita watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo na madhehebu yao yote, kila mmoja anasimama anaomba kwa niaba ya nchi, sio kwa niaba ya chama.
kwa niaba ya nchi.
Ya nchi, sio kwa niaba ya chama. Chama kina mambo yao, wao wana mambo yao huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wengi wamemkosoa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba amefanya vile ambavyo Uislamu hautakiwi kufanya, lakini watu wanasema kikubwa ni kwamba kulikuwa kuna shehe pale, shehe mkuu wa nani wa mkoa, kwa nini asinge mpa au maoni, bwana, kuna watu hapo nje wanahitaji futari, hawa uliowaalika kuna baadhi yao wanaweza katoka hapa wakaenda kujinunulia chakula, kwa nini usingewaita hao? Ungekuwa wewe Mwaipopo umeitwa pale na ni shehe, unaona kabisa kuna baadhi ya watu wanalalamika nje kwamba wamekuja kumuona Diamond Platnumz, lakini pia wamekuja kula futari ya Wasafi. Ungemshauri kitu gani Diamond Platnumz?
Kwanza nianze, mimi ni siwezi kumzungumzia au kumkosoa shekhe wa mkoa. Kwa sababu ni kiongozi wangu wa kiroho, ni bosi wangu, ni ofisa wangu. Kwa nidhamu sitaki niingie nimzungumze Shekhe Walidi. Kanizidi kwa mambo mengi sana. Lakini nimesema tu mwanzo kiujumla, futari ya Diamond haikulenga dini.
Haikulenga dini
Ingelenga dini basi ingefata principles za dini.
za dini.
Na yeye mfutulishaji angekuwa na dalili za dini. Na ndio maana Mungu akasema katika Qur'ani hii, Sura Toba sura ya 9, hii hapa Qur'ani, katika Sura Toba sura ya 9, macho yangu kidogo yana shida hapa, sina miwani.
Tuonyeshe watazamaji, tuonyeshe. Miwani hauna.
Sura Toba sura ya 9 aya ya 48. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sura Toba sura ya 9 aya ya 18 kama sikosea. Mwenyezi Mungu anasema wanaotakiwa kuimarisha nyumba za Mungu. Wanaotakiwa kuimarisha nyumba za nini?
Za Mungu.
Za Mungu. Kwanza Mungu ameweka masharti yake. Sawa kaka?
Ndio.
Mungu ameweka utaratibu wake. Anasema wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, yani wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mungu kwa viongozi au kufanya mambo ya kheri, sio misikiti tu, au wanaotakiwa kusimamia mambo yoyote ya Kiislamu ili kuupa nguvu Uislamu, kusimamia mambo ya kidini au kuwa viongozi au kuwatendea wema Waislamu na watu wengine. Wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho Jambo la kwanza anayetaka ili alipwe na Mungu, anayetakiwa kutenda mema ili akalipwe na Mungu.
Siku ya mwisho.
Mungu anasema jambo la kwanza awe ni mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na iamini siku ya mwisho ipo.
Okay.
Ukiamini Mwenyezi Mungu na ukaamini siku ya mwisho ipo, huwezi kuchora tattoo. Mtume amekataza kuchora tattoo, anasema mtu yoyote anayekufa na tattoo peponi haendi, anakwenda motoni.
Peponi haendi.
Yoyote anayekufa na tattoo amezichora, wallahi ni hadithi mjarabu kabisa. Waulize masheikh tunakubali. Ni haramu Muislamu kuchora tattoo. Kwa hiyo inaonekana Diamond hajaamini hata siku ya mwisho. Hajamwamini Mwenyezi Mungu anayoyakataza, amekubaliana lipi?
Okay.
Tunaendelea kusema ni wale wanaoamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakasimamisha sala na kutoa zaka. Jambo lingine anasema Mungu wakasimamisha sala, yani wakawa hamsa salawati, wakaisali sala tano, na baada ya kusimamisha sala wakaitoa zaka. Diamond hasali sala tano, hata ila madhani mimi naamini hasali.
Asante.
Na wakatoa zaka. Pesa ya Diamond ni chafu, hiyo zaka ataitolea wapi? Alafu wewe pesa yako ya udhamini una ni balozi wa ulevi, unaimba music, unacheza uchi, alafu umepata ile pesa unatoa zaka ili Mungu aitakase iweje? Tusichanganye haki na batili. Anasema wanasimamisha sala na kutoa zaka na hawamwogopi yoyote ila Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hawa watu hawamwogopi yoyote ila Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo anatoa adhabu kali kwa waja wake. Hata Biblia imesema hayo mambo Au sio bwana? Katika ile Mathayo, msimwogope anayeweza akaua mwili, muogope anaweza akamuua mwili na kuiua roho pia kuitia katika jehanamu. Yaani watu wamuogope Mungu. Na Qur'ani inasema hawamuogopi yote ila Mwenyezi Mungu. Basi hao ndio wanaotarajiwa kuwa miongoni mwa walioongoka. Hii ni Qur'ani mabwana. Mungu anasema hao ndio wanaotarajiwa walioongoka, wanaosimamisha sala wakatoa zaka na wamuogopi yote ila Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tupaswi siku muogopa Diamond. Hii dini sio mali yake. Na ndio maana brother, mimi Diamond au wasanii wote wakifanya mambo yao ya muziki, mimi sijaji.
Hujawahi sikiliza wimbo wote wa Diamond Platnumz?
Wala sina mpango huo. Mimi ni mfuasi wa Qur'ani, inatosha na mawaidha. Nikitaka mawaidha naweka mawaidha ya Kishki, mawaidha ya Osman Maalim, mawaidha ya Sheikh Nasr Bachu, mawaidha ya mashehe wapo. Mufti anatoa mawaidha naweka na wengine, yanatosha.
Hujawahi kusikiliza nyimbo yote ya kidunia?
Siwezi kusikiliza nyimbo.
Okay.
Tumeshatoka huko shehe, umri wangu mkubwa sasa. Nishatoka huko na watoto natarajia kupata wajukuu. Bado tu niwe huko navalia suruali kwenye makalio. Naitwa na Diamond na kwenda. Yaani mimi nikale chakula cha Diamond. Tena chakula chenyewe maandazi tu yamejaa pale na vitumbua na vipapatio vya kuku. Kuku broiler au kuku wa madawa. Why? Kwa nini jizalilishe hivyo shehe?
Kwa ukienda watu wanajizalisha.
Ni kujidhalilisha hii.
Kwa nini unajizalisha?
Mimi siwezi kumfuata Diamond bana. Mimi ni kiongozi wa dini. Mimi ni mhubiri, ni international preachers. Mimi natakiwa ndio kama ninatakiwa niite watu waje hapa tule. Mimi na baada ya kula niwape nasaha za dini mimi. Hivi mtume atamfuata mhalifu? Polisi amfuate mhalifu?
Au kwa vile aliita sehemu ya vinywaji kwamba angeita hata nyumbani ungeweza kwenda.
Nyumbani kwake Diamond siwezi kwenda. Yaani shekhe anatakiwa ndio awaite watu wamfuate kwake.
Kwenda kabisa.
Umesikia shekhe, kwa mamlaka, yani kiufupi mimi anaweza kaniita nyumbani kwake nikaenda, au nikafanya haraka nikaitwa rais kaniita Ikulu nitakwenda. Sisemi kwa kujipendekeza, dini yangu imenitaka niheshimu hivyo.
Kuheshimu mamlaka.
Yes. Makamu wa rais, waziri mkuu, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa majeshi, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa uhamiaji, kamishna wa uhamiaji, kamishna wa magereza, wa fire, mkuu wa mkoa, naweza nikaenda kwake. Akinita, siwezi kwenda.
Mkuu wa wilaya? Mkuu wa wilaya hawezi kwenda?
Siwezi.
Kwa nini?
Inategemea amenitia nini. Kama ameniita mkuu wa wilaya kwa masuala ya kiserikali nitakwenda, kwa sababu ni dola. Ni dola. Lakini sio kuniita tu hivi hivi, au kama ni rafiki yangu nitakwenda kumtembelea, lakini sio kuniita tu hivi katika mambo ya kiibada. Yeye ndio aje.
Sawa, tukiwa tunamalizia fungu hili la 10 la Ramadhani, ungependa kuwashauri kitu gani wale ambao wanatamani kuandaa futari kwa ajili ya kuwafutulisha waliofunga Waislamu?
Kwanza mimi niwashauri shehe wangu, futari ni ibada na ibada ni siri. Acheni kuita makamera kwenye ibada za futari. Acheni kabisa.
Mtafanya kazi ya bure kama mjui. La pili, msiwaite watu wamekuja na magari wamenona. Iteni maskini, wapeni chakula. Waiteni maskini. Na kama mkiona maskini hamwezi kuwaita, labda utaona kinyaa wanaingia kwako watu wachafu nini. Hiyo shauri yako, lakini mitume hawakunyanyapaa watu. La ukionaje, gaweni hata sadaka, wapeni laki laki tu. Shehe, maskini ukimpa laki umemsaidia.
Au maskini.
Ukimpa laki umemsaidia. Atafuturu siku 3, siku 4, siku 5. Mungu atakubarikia. Na hiyo iftari atakwenda kale yeye na mumewe au yeye na mkewe na watoto. Lakini ukimwita mtu futari anakula yeye tu. Yeye tu nyumbani kwake nani kapeleka chakula? Kwa ni misaada kama ya kuwasimanga watu. Hii misaada inayotolewa ya mafutari ni kuwasimanga watu. Ni wakusimanga watu. Yes. Kwa hiyo mimi niwaombe sana acheni kusikiliza maneno ya watu wanaotaka wakuchuzeni tu. Kwa sababu mkiwaita hao wakubwa wakubwa na wakija mtawapa bahasha la milioni milioni, kaendesha maisha yake, lakini maisha yako wewe yanazidi kuharibikiwa. Na mimi Diamond ndio ninayekupenda. Alikiba mimi nakupenda. Wasanii wote vijana wa Kiislamu nawapenda.
Unawapenda? Kumbe unawapenda kumbe.
Nawapenda kwa ajili ya Mungu, na ndio maana wahubiri waache dhambi.
Oh.
Kwa sababu nabii hakuja kuchukia watu. Nabii wameletwa kuja kuwahurumia watu, kuwaongoza watu waovu waache maovu. Kwa nawapenda, acheni kufanya maovu, kuchezea dini. Hata hiyo miziki imetosha, acheni. Kwa hiyo ujue hata wewe iko siku Mungu atakuhitaji, utamwambia nini kwa kazi unayoifanya? Huyu mtoto huwa anavaa nguo za uchi kabisa, Zuchu. Uchi kabisa, ukikutana naye utupu kabisa. Niliwahi kumuona siku moja. Na mama yako ni hata akiwa wapi uchi ni uchi tu.
Stejini lakini. Okay.
Na mama yako ni Mzanzibari, anasema kasoma Qur'ani. Mama Khadija Kopa, na wewe talabu ungeacha. Umeshazeeka, acha. Nakwambia ukweli, ni dada yangu wewe, ni ndugu yangu katika imani. Diamond, kama pesa umeshavuna, acha. Si kama kweli una pesa umeanza kufungua, umeanza kuwekeza sijui sabuni, sijui mara karanga nini. Acha basi. Una radio unasema, una television sijui kama ya kwako, watu wanasema sio ya kwako, lakini mimi hainihusu. Mimi najua ni mali yako. Sasa tusizungumze kwa kuonea husuda. Tuzungumze kwa kutaka kukuongoa. Acha, watu wanakudanganya.
Lakini sabuni za Diamond umeshatumia zile?
Sabuni sio haramu, mtu anaweza akatumia yote. Sasa unasikia, unajua tusizungumze kama watu tunamuonea husuda Diamond au wachoyo. Hapana, tusifanye namna hiyo. Tuzungumze kwa kutaka kumuongoa huyu kijana. Ya, tusifanye vitu kama tuna roho mbaya. Hapana. Mimi sio msanii, akipata sifaidiki chochote, akikosa siathiriki chochote.